Tukio lililotokea ni tukio la mauaji ya kusikitisha na ya kutisha ambayo yametokea kwenye kijiji cha Magamba, kata hii ya Kwaluguru. Tukio ambalo kijana wetu mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa kiongozi kwa muda mrefu hadi mwaka jana 2024. Amekutwa na mauti hayo. Alikuwa mpirani, anaangalia mpira jioni, usiku alikuwepo kijijini, anaenda shambani kwake ambako ndio kwenye makazi yake, ndiye akakutana na kifo hicho cha ajabu cha kusikitisha. Kwa hiyo tunalaani sana kifo hicho.
Marehemu nadhani ameacha familia ya watoto 7, na ni pigo kwetu sisi kwa sababu huyu bwana kwanza ndani ya familia yeye ndio alibeba, kwa sababu ndio alikuwa anasaidia mpaka watoto wa kaka yake. Kwa maana jambo lolote linapotokea kwenye familia, Bwana Hassan ndiye anayesimama. Kwa hivyo ametupa wakati mgumu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mhimili, lakini namna walipokuja madaktari walivyompima, basi walithibitisha kwamba yule alipigwa kwa bunduki. Na kweli tulijaribu kumchunguza pale, na kweli tuliona kwamba kulikuwa kuna viashiria vya bunduki, lakini tulivyokwenda kule mochwari pia alifanyiwa upembuzi zaidi, kwa wakathibitisha kwamba yule alipigwa bunduki.
Viongozi, wananchi wa kata ya Kwaluguru, poleni sana kwa msiba huu mzito, msiba wa masikitiko. Ndugu zangu, kubwa kwangu ni kuwaomba familia tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu. Lakini ombi langu la pili ni kumwomba Mungu ampe kauli thabiti mwenzetu ambaye hakika ametangulia mbele ya haki. Jambo la tatu ni waombe wananchi wa kata ya Kwaluguru kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya ya Handeni. Vyombo vyetu havijawahi kushindwa na tukio lolote kuchukua hatua. Ombi langu kwa wananchi wa kata ya Kwaluguru, kama una taarifa yoyote ambayo inaweza kuvisaidia vyombo vyetu kuchukua hatua, tufanye hivyo. Unafahamu marehemu alikuwa na changamoto na mtu fulani, toa taarifa ambazo zitasaidia vyombo vyetu kufanya uchunguzi, kufanya upelelezi ili tukomeshe matukio haya ambayo kimsingi yanatia aibu kwenye eneo letu la wilaya ya Handeni.
Taarifa hizo ninazo sasa jana ambako huyu alikuta ameuawa katika maeneo hayo. Sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kufanya uchunguzi waliotekeleza mauaji hayo. Ameuawa kwa kuhakikisha kwamba ni kwa kutumia gobole na watu ambao sasa hivi bado tunaendelea kuwafuatilia. Kwa hiyo baada ya kujapata, timu iko inaendelea na ufuatiliaji ili kuweza kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.